Chafu tatu. Chafu tatu, hesabu za damu na jasho. Life is a movie, watch the flash. Oh, one for the money.
Mahali ya bahari ya Hindi, maili 10 kutoka pwani ya Dar es Salaam. Muda saa 9 usiku. Giza lilikuwa zito kiasi cha kutoweza kuona kiganja chako mwenyewe. Chini ya mawimbi makali, nyambizi, submarine, ndogo ya siri ilikuwa ikitembea bila kutoa sauti. Ndani yake kulikuwa na watu watatu tu, Dragon, Kiboko na Lisa. Walikuwa wamevaa mavazi meusi ya kijeshi, tactical gear, yenye uwezo wa kutoonekana kwenye rada, stealth technology. Lisa akitazama skrini ya kompyuta yake inayong'aa kwa rangi ya kijani. Tuko mita 500 kutoka kwenye meli ya mizigo ya MV Chimera.
Meli hiyo inatokea nchi jirani. Ajabu imebeba dirty bomb la mionzi ambalo linapangwa kulipuliwa kesho asubuhi wakati wa ufunguzi wa daraja la Nyerere.
Meli hiyo inatokea nchi jirani na ripoti za kijasusi zinasema imebeba dirty bomb ambalo linapangwa kulipuliwa kesho asubuhi wakati wa ufunguzi wa daraja la Nyerere. Dragon akikagua bastola yake yenye kuzuia sauti, silenced pistol. Kiboko, unakumbuka mafunzo ya kupiga mbizi? Kiboko akitabasamu kwa ubaridi. Nilifundishwa kuishi chini ya maji kama mamba, Dragon. Hebu tuisafishe hii meli.
Yeah.
Walitoka kwenye nyambizi na kuogelea kuelekea meli hiyo kubwa. Walitumia kamba maalum zenye sumaku, magnetic grapples, kupanda upande wa nyuma wa meli hiyo bila walinzi kugundua. Meli hiyo ilikuwa inamilikiwa na kikosi cha kigaidi cha kimataifa kiitwacho The Ghost Cell. Hawa ni watu wasio na huruma na wote walikuwa wanajeshi wa zamani wa kukodiwa.
Taa ni mchafu, moyo umeshakuwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani, Three Kings of the Dark, hakuna
Mara tu walipokanyaga deki ya meli, Dragon alitoa ishara. Moja kulia, wawili kushoto. Kiboko alipita kama kivuli. Alimkamata mlinzi mmoja kwa nyuma, akaziba mdomo wake na kumchoma kisu cha shingo kwa sekunde moja. Mlinzi alianguka kimya. Dragon naye alifyatua risasi mbili za kimya kimya zilizowapata walinzi wawili waliokuwa wanavuta sigara ghorofa ya juu. Dragon akinong'ona, njia nyeupe. Lisa, tupe ramani ya chumba cha injini. Lisa alibaki kwenye chumba cha mawasiliano cha meli baada ya kudukua mlango. Dragon, nenda ghorofa ya pili chini ya ardhi, lakini kuwa makini, nimeona viashiria vya joto nyingi sana kwenye chumba hicho. Kuna watu zaidi ya 20 wanasubiri. Dragon na Kiboko walishuka kwa tahadhari. Walipofika mlangoni, Dragon alihisi kitu. Subiri Kiboko, huu ni mtego. Kabla hawajarudi nyuma, milango ya chuma ilifunguka na taa kali za searchlight ziliwaka. Sauti, The Ghost, ilikuwa ni sauti ya kike yenye lafudhi ya kigeni ikisikika kupitia spika. Karibuni Unit Zero. Mwanamke mrefu, mrembo lakini na macho ya kikatili alitokea. Alikuwa anaitwa The Ghost, kiongozi wa genge hilo. Pembeni yake kulikuwa na wanaume wenye silaha nzito. The Ghost akicheka. Dragon, au niseme Derek, tulijua serikali itamtuma mbwa wao bora, lakini bomu hili si kwa ajili ya daraja tu, ni kwa ajili ya nchi nzima. Kiboko akitafuta upenyo wa kufyatua risasi. Utalipua meli hii na wewe ukiwa ndani? The Ghost akicheka. Mimi nitatoka, nyinyi ndiyo mtakaobaki hapa kama mashujaa mlioshindwa. Akitoa amri kwa vijana wake, waueni. Risasi zilianza kurindima ndani ya meli. Dragon na Kiboko walijibanza nyuma ya mapipa ya mafuta. Dragon akipiga kelele, Kiboko, nenda kwenye bomo, mimi nitawazuia hawa. Kiboko alifanya mzunguko, rolling, na kuanza kukimbia kuelekea upande wa pili akifyatua risasi mfululizo.
Dragon alichukua mabomu mawili ya moshi na kuyarusha katikati ya ukuli. Moshi mzito mweupe ulitanda. Hapa ndipo Dragon alipokuwa hatari zaidi. Katika moshi, yeye hakuwa mwanadamu, alikuwa mnyama. Alitumia kifaa chake cha kuona gizani, night vision, na kuanza kuwachinja walinzi mmoja kwa mmoja kwa kutumia kisu chake cha kijeshi. Mlinzi, yuko wapi? Siwezi kumuona, alipiga kelele kabla ya kisu cha Dragon kupita kwenye koo yake.
Lisa!
Kiboko naye kwa upande wake alikuwa amefika kwenye bomu. Lilikuwa ni sanduku la chuma kubwa lenye saa inayokaribia kuisha. Lisa, bomu lina dakika 4 tu. Nifundishe jinsi ya kulizima. Lisa kwa sauti yenye hofu lakini thabiti. Sawa Kiboko. Tulia. Kata kamba ya kijani kwanza. Hapana, subiri. Kuna mtego. Booby trap. Ukikata kijani litalipuka sasa hivi. Lazima uchezee mfumo wa kielektroniki kwanza.
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows.
Wakati Kiboko akihangaika na bomu, Dragon alikuwa amemfikia The Ghost. Mwanamke huyo alikuwa fundi wa mapigano ya karate na judo. Alimtupia Dragon teka la uso ambalo Dragon alilikwepa kwa sentimita chache. Wakaanza kupigana ngumi kwa ngumi.
Uko vizuri, lakini wote lazima mufe.
Dragon alipata pigo la mbavu, lakini naye akamrudishia ngumi nzito ya taya iliyomfanya The Ghost ayumbe. The Ghost akikohoa damu. Wewe ni mzuri, lakini meli hii itakuwa kaburi lenu. Alitoa kisu kidogo chenye sumu na kutaka kumchoma Dragon. Dragon alimshika mkono, akauzindua kwa nguvu, dislocate, na kumshindilia ukutani. Dragon kwa sauti ya baridi, sio leo. Ghafla meli ilitikisika vibaya. Lisa alikuwa ameingilia mfumo wa uendeshaji wa meli na kuigongesha kwenye mwamba wa matumbawe ili kuzuia isifike pwani ya Dar es Salaam. Kiboko akipiga kelele, Lisa, bomu! Lisa, sekunde 10 Kiboko, bonyeza kitufe chekundu na cha bluu kwa pamoja. Kiboko alifanya hivyo. Saa ilisimama kwenye 0.01. Kiboko akivuta pumzi ndefu, tumefanikiwa. Lakini furaha yao haikudumu. The Ghost akiwa ameumia alicheka kwa sauti ya kichaa. The Ghost, bomu mlilolizima ni moja tu. Kuna lingine lilishapelekwa nchi kavu kwa kutumia boti ndogo saa moja iliyopita. Jiji lenu bado litawaka moto. Dragon akimtazama Kiboko. Lisa, fuatilia boti hiyo. Kiboko, maliza kazi hapa. Mkamate huyu mwanamke. Mimi naenda nchi kavu. Dragon alikimbia hadi kwenye deki ya meli, akachukua jet ski, pikipiki ya majini iliyokuwa pembeni na kuwasha injini. Aliondoka kwa kasi ya ajabu kuelekea upande wa Dar es Salaam akifuata mawimbi ya boti ya kigaidi. Dragon alifika ufukwani mwa Msasani. Alimkuta mmoja wa magaidi akipakia sanduku la pili kwenye gari aina ya Subaru Forester. Dragon hakusubiri, alimvamia kwa gari la doria alilolinyakua njiani. Mbio za magari zilianza saa 10 alfajiri. Subaru Forester dhidi ya gari la polisi. Walipita barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwa kasi ya hatari. Magaidi walikuwa wakifyatua risasi nyuma kuelekea kwa Dragon. Dragon alitumia ujuzi wake wa zamani wa ujambazi kukwepa magari ya raia na kusogea karibu. Dragon, Lisa, funga taa zote za barabarani. Barabara nzima ilikuwa giza. Gaidi aliyekuwa anaendesha Subaru alipoteza mwelekeo na kugonga ukuta wa ubalozi wa Ufaransa.
Gari lilipinduka. Dragon alishuka, akamtoa gaidi huyo na kumpiga ngumi ya kuzima. Alifungua buti ya gari. Bomu lilikuwa hapo. Sekunde 30 zilibaki. Dragon: Lisa, hili ni tofauti, lina namba za siri. Lisa: Dragon, namba ya siri ni tarehe ambayo Mosha alikufa. Nimeingia kwenye akaunti yao ya siri, hiyo ndiyo code waliotumia kukucheka. Dragon aliingiza namba hizo kwa mikono inayotetemeka. 1409. Beep, bomu lilizima. Jua lilianza kuchomoza juu ya bahari ya Hindi. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaamka, raia wakiwa hawajui kuwa usiku huu wamenusurika kifo cha halaiki.
Yeah. The city never sleeps. And neither do the shadows.
Kiboko alifika akiwa na helikopta ya jeshi, huku The Ghost akiwa amefungwa pingu.
Three hearts, one mission, no mercy. Let's go.
Kiboko akimpa mkono Dragon. Kazi nzuri, Dragon. Dragon akitazama jiji lilivyo tulivu. Kazi haijaisha, Kiboko. The Ghost Cell ni tawi moja tu. Kuna mti mzima wa wasaliti ambao bado hatujaungoa. Lisa alikuja na tablet yake. Dragon, nimepata ujumbe mwingine kutoka kwa yule the director aliyekufa. Inaonekana kuna director mpya amechukua nafasi yake, na ujumbe huu unahusu mama yako. Dragon aliganda, macho yake yakawa mekundu kwa hasira na mshangao. Dragon: Mama yangu alikufa miaka 20 iliyopita. Lisa kwa sauti ya chini: Kulingana na faili hili, yuko hai na anashikiliwa na kikundi cha Red Syndicate nchini Dubai. Dragon aligeuka na kutazama upeheno wa maoni. Dragon: Kiboko, tayarisha ndege, tunaenda Dubai.
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu tatu. Three hearts, one mission, no mercy. Let's go. Da ni mchafu, moyo umeshakuwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tuliapa kwa damu kwenye kiza cha maskani. Three kings of the dark, hakuna hofu vifuani. Plan iko tayari, ramani mezani ipo. Mmoja na lock, wa pili anavuta kipo. The code is silence, mission is clear. We live for the adrenaline, we don't know fear.